Hawajakosea, ni heshima.
Yes.
Hawaoni tu kwamba ni mchungaji, lakini wanaona ni baba. Amen. Wanaona ni nani? Ni baba. Kama una tatizo na mme wako ndani, usilete kwa washirika.
Yes.
Usilete kwa nini? Kwa washirika. Malizieni lile tatizo ndani. Amen. Lakini usilete, hata kama unaona mme wako labda yuko karibu sana na mama fulani, usipigane vita na yule mama. Mimi nafikiri malizianeni na mme wako. Ndio maana nilikuwa nasema ukiwa ni mama kweli anayekuamini, ukiwa ni mke anayekuamini, hata huyo mchungaji, hata huyo mme wako awe mgumu namna gani, siku ambayo kweli ukapata kaufunuo, ukaona baba kuna hatari pale, ukamwambia vizuri, naye atajua, atasema anachosema mke wangu ni kweli. Amen. Kama kweli ni mtumishi wa Mungu atajua. Lakini ikiwa kila wakati sasa unamfuatilia na simu yake unasoma, unafuatilia. Amen. Wamama mmesikia? Kuna mama wengine mpaka mwingine mume wake akaniambia, ni mchungaji, akasema mke wangu angekuwa usalama wa taifa nafikiri angefaa. Kwa maana alitafuta mpaka nani, unafahamu simu zote zina password, mpaka akapata password ya nani. Ya nini haya yote kujihangaisha kama Mungu ameyaficha kwako mama? Yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu, yaliyofichwa kama Mungu amekuficha, hata kama ni mabaya, ni kwa ajili ya faida yako. Nafikiri nimemaliza.